Hii au mamlaka ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno letu la siku ya leo ni kuhusu mamlaka ya dunia hii au mamlaka ya ulimwengu huu. Katika neno letu hili tutakwenda kuangalia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza tutaangalia kuhusu vita tulionayo na mamlaka za dunia hii. Alafu neno letu la pili tutakwenda kuangalia jinsi ya kuishinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Naomba msomaji wetu atuandalie kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Msomaji wetu karibu.
Mathayo sura ngapi?
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Karibu.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 4, inasema hivi: Yesu alipozaliwa
Ndio. Ndio. Yesu alipozaliwa
katika Bethlehemu ya Uyahudi
katika Bethlehemu ya Uyahudi
zamani za mfalme Herode,
zamani za mfalme Herode,
tazama mamajusi wa mashariki
tazama mamajusi wa mashariki
walifika Yerusalemu wakisema,
walifika Yerusalemu wakisema,
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumshujudia.
3. Basi mfalme Herode aliposikia hayo
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika,
alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
na Yerusalemu pia pamoja naye.
4 na ndo mwisho, akasema wakuu wa makuhani
Wakuu
wote na waandishi wa watu,
wa makuhani wote na waandishi wa watu
akatafuta habari kwao,
akatafuta habari kwao,
Kristo alizaliwa wapi?
Kristo alizaliwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno letu la siku ya leo ni kuhusu mamlaka ya ulimwengu huu au mamlaka ya dunia hii. Tumekwenda kufungua kitabu chetu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi sura ya 4. Tutakwenda kuangalia mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, vita na mamlaka ya ulimwengu huu. Na neno letu la pili itakuwa jinsi ya kushinda hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe tena. Wakati tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza, tumekwenda kuiona vita wakati Yesu anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mamajusi walitoka mashariki. Hawa mamajusi hawakuwa Waisraeli. Kwa leo hii hawa mamajusi wanasadikika kutoka kwenye nchi ya Iran, Iraq na nchi zingine hizo za East ya Israeli. Kwa hiyo hawakuwa Waisraeli, walikuwa watu ambao walitoka kwenye nchi zingine, wakaenda wanaifata ile nyota ambayo iliashiria kwamba kuna mfalme aliyezaliwa katika kabila la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini kulikuwepo vita baada ya mfalme kusikia habari kwamba kuna mfalme mwingine aliyezaliwa. Uongozi wote wa Herode ukaogopa, ukashtuka. Biblia inatuambia kwamba pamoja na Israeli nzima watu wake wote wakaogopa, wakatishika kwamba kuna mfalme mwingine aliyezaliwa. Vita ikaanzia hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inawezekana wale ambao walikuwa kwenye serikali ya Herode walikuwa wana resist change. Kwa nini atokee mfalme mwingine kwa wakati huu? Kwa nini? Na je, huyu mfalme atakapokuwa madarakani, je, sisi ambao ni mawaziri, sisi ambao ni wakuu wa mikoa, tutapata nafasi? Wakawa wanaogopa. Na ndio maana Israeli nzima ikawa imetishika pamoja na Herode. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kama tabiri zisingekuwepo, Mariamu asingejua mimba yake kuna nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama asingeambiwa na malaika kwamba utamzaa mtoto na utamwita jina lake Imanueli, Mariamu asingejua kwamba kwenye tumbo lake kuna nani. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo inawezekana mama wengi wakiwa wajawazito, kuna baadhi ya watu wanawaona kwamba yule ambaye yuko kwenye mimba ni mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inatuambia kwamba mamajusi wakaiona ile nyota ya Yesu, na hawakuambiwa, lakini walisoma alama za nyota. Bwana Yesu asifiwe. Wakazisoma zile alama. Ni sawa na huu mfano ambao unausema kwamba inawezekana mama akiwa na mimba hajua atakayemzaa ni nani, lakini wapo watu wabaya, wachawi, maajenti wa shetani, wameshaona kwamba kwenye ile mimba atazaliwa mtu atakayeleta mabadiliko fulani. Wakaanza kujaribu kuchange matokeo au kuharibu matokeo. Lakini nashukuru sana mama zetu, kwa sababu sisi ambao tumezaliwa vijijini tunaona mama zetu wanavyohangaika kwenda kwenye nyumba za maombi kuombewa ili kuhakikisha kwamba atakayemzaa mtoto wake atoke akiwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Lakini pamoja na wanahangaika, ila hawajui wanaowazaa ni watu wa aina gani, au atakayemzaa atakuwa mtu wa aina gani. Lakini kumbe wapo watu ambao wameshaangazia kwenye tumbo la mama, au wakati mtoto amezaliwa, kuna watu tayari wameshaanza kuunda mbinu za kutaka kumharibu yule mtoto asifikie yale malengo ambayo Mungu amemkusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo wapo watu wa aina hiyo, na huyu mtoto akiponyoka, inawezekana hata mtu amezaliwa, lakini zile sherehe za mtoto akiwa amezaliwa, kuna sherehe zinafanyika. Kumbe wanakuwepo watu ambao wamekuja kwa ajili ya kuharibu yale matokeo ambayo wameshayaona. Unashangaa kuna watoto wanakufa ghafla, unashindwa kujua, mzazi anajiuliza nini kilichotokea. Kumbe kuna watu waliona wakajua kwamba huyu atakuja kutikisa mamlaka zetu, atakuja kuharibu uongozi wetu, atakuja kuharibu influence tulionayo. Kwa hiyo wakaanza kudili na mtoto mapema. Na hata kuna watoto wengine unashangaa wanakuwa kama waliponyoka, lakini kuna hali ambazo hazieleweki. Kumbe wapo watu ambao walianza kudili na mtoto akiwa mdogo, wakaanza kutaka kuyaharibu yale matokeo ya mtoto. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie tena. Kwa hiyo wapo watu wa aina hiyo. Hiyo ni vita tulionayo na ulimwengu huu. Naomba msomaji tusomee Mathayo hiyo hiyo sura ya 2 mstari wake wa 9. Karibu.
Tunasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9, nasema hivi: Nao waliposikia maneno ya mfalme,
Ndiyo.
Waliposikia maneno ya mfalme,
Walishika njia,
walishika njia,
na tazama, ile nyota walioiona mashariki
na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia,
ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
na ile nyota ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tulivyo. Kuna watu sisi hatuelewi kwenye ulimwengu wa kiroho tuko watu wa aina gani, lakini kumbe popote unapofika kuna watu wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Biblia inatuambia kwamba mamajusi walipomaliza kuongea na mfalme, walipotoka nje, ile nyota ikawa inawaongoza. Kwa hiyo wanaendelea kumuona yule mfalme, pamoja na kwamba umerukaruka, umekimbia kimbia, lakini bado kuna watu wanakuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukafikiri labda umekimbia au umeponyoka kwenye utoto, lakini kumbe kwenye ujana wako kuna watu ambao wanadili na wewe, au wanadili na familia yako, au wanadili na matokeo ambayo wanayaona kwenye familia yako. Tunaambiwa kwamba majusi waliendelea kuiona ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inawezekana sio wewe ambaye walimuona, ni kizazi chako, watoto au wajukuu. Ili kuyaharibu yale matokeo ambayo wanayaona, inabidi waanze kudili na wewe. Vita vinakuwa vingi, vikwazo vinakuwa vingi, ili kuyaharibu matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji tuangalie Mathayo hiyo hiyo 11 hadi 13. Hiyo hiyo 2 mstari wa 11 hadi 13.
Inasema hivi: wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mama,
Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mama yake,
wakaanguka kumshujudia.
wakaanguka kumshujudia.
Nao walipokwisha kufunga hazina yao,
Nao walipokwisha kufungua hazina yao,
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
12.
Ndio
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto
walipokuwa usingizini, Mungu aliwaonya
wasimrudie Herode,
wasimrudie Herode,
wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
wakarudi kwao kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wanadharau ndoto, lakini ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anaongea sana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna watu wanaonyeshwa maono na Mungu kwenye ndoto, lakini wakiamka wanadharau. Ila ingekuwa vema sana unapoota ndoto, jaribu kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi imenikuta, najua kuna watu wengi wanajua historia yangu hapa. Mimi yamenikuta mengi kuhusu hizi ndoto. Wakati tunaimba kule kwetu Nyarugusu, nilikuwa naimba group Haleluya, na kipindi kile tulikuwa wadogo dogo sana. Sasa tulikuwa tunaomba sana, mafungo mengi sana, na ndio nilijua kwamba nina kipaji cha kuota. Mara nyingi tulikuwa tukiwa kwenye mfungo, naweza nikaota, nikawaambia viongozi na ikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa hapa yalinitokea tena, najua kuna watu wanajua mfano wangu au historia yangu. Kuna sehemu tulikuwa tumeenda kwenye harusi, tulienda Sydney. Tukiwa tumelala kwenye hicho chumba, nikaota kuna mtu ameingia ndani akanipiga picha tukiwa tumelala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu najua huwa sidharau ndoto zangu, ila mtu mwenyewe nilionyeshwa ni fulani, na alikuwa ni rafiki yangu, na humo Tulipokuwa tumelala, yeye hakulala kwenye nyumba hiyo. Lakini kwenye usiku namuona nikiwa kwenye ndoto. Kwa nini ananipiga picha? Tulipoamka asubuhi nikamuona yuko pale. Sasa kwa sababu ni rafiki yangu nikamuomba simu yake. Nikaangalia simu yake nikakuta kulikuwa ni picha amenipiga. Na hiyo picha ikaniletea matatizo mengi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikapitia matusi vipindi vingi sana. Nikaanza kuogopa kila mtu. Nikawa mtu wa kujificha, sitaki kukutana na watu. Maana mambo yaliongeleka mengi kwa sababu ya hiyo picha. Sasa nikagundua kwamba kuna watu ambao ni wabaya. Ni wabaya. Mtu unaweza ukawa naye kama rafiki yako, kumbe ni mtu anakutakia mabaya. Na kipindi hicho kilikuwa kipindi ambacho nilikuwa kiongozi wa Babundi. Ilikuwa kidogo tough kwangu. Ukiangalia na maupinzani ya MM yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo nikawa mtu ambaye naogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilitukanwa, nilisemwa maneno mengi, niliitwa majina mengi, yote kwa sababu ya hiyo picha niliyoiona kwenye ndoto. Kwa hiyo kuna watu wanadharau ndoto, lakini ndoto zina nguvu. Ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu anaongea na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukasikia maneno mengi kuhusu MALEUNDA, lakini chanzo ni hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe tena. Ila naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu kama asingenionyesha, sijui leo hii kama MALEUNDA angekuwa MALEUNDA mpaka leo anayeweza kusimama hapa kuongea au kuhubiri, au yangekuwa matokeo gani? Kwa hiyo ni jambo ambalo naendelea sana kumshukuru Mungu, pamoja na matusi, pamoja na kusemwa, pamoja na kutukanwa, lakini sifa zinaendelea kumrudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba mamajusi walipokuwa kwenye ndoto, Herode alikuwa amewaambia, mkishajua sehemu ambayo huyo mfalme amezaliwa yupo, mkirudi njooni mnipe taarifa, mnipe habari, ili na mimi nikaende kumshujudia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ulikuwa ni uongo. Malengo yalikuwa kwenda kumuua yule mfalme aliyezaliwa. Kumbuka, kila mtu anataka kufaulu, kila mtu anavutia kwake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ni mfalme atafurahia yeye bado anaongoza, aambiwe kuna mfalme mwingine aliyezaliwa akawa na furaha. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akawaambia wale mamajusi, ukisoma kamusi vizuri, yaani dictionary, unaweza ukaona maana ya mamajusi. Kuna wengine wanawaita ni wachawi, kwenye kamusi zingine ni wachawi. Wengine wanawaita ni kundi la priesthood, yaani wale watu ambao wana mamlaka fulani kwenye vitengo fulani, yaani kama ni mapriest. Lakini ukiendelea kuangalia utaona kwamba wana asili ya uchawi, yaani kuona mambo fulani kwa njia za kiuganga uganga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakamuona yule mfalme Yesu aliyezaliwa, lakini Mungu akawaambia msiende kwa Herode, maana Herode anataka kumwangamiza huyu mtoto. Iko hivyo, tunaishi na watu kama hao pia ambao malengo yao ni kutaka kuangamiza familia za wengine. Wapo watu. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Tunaingia kwenye neno letu la pili, kuyashinda mamlaka ya dunia. Kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi kuzishinda mamlaka za dunia, ni ngumu, kwa sababu hivi tulivyo humu ndani Hatujui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa kiroho, lakini kumbe wapo watu wanaendelea kuhangaika na mioyo yetu. Kwa lugha nyingine, tunaishi kwa neema ya Mungu. Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Bila Mungu hatuwezi, hatuwezi. Kama wapo watu ukiwa tumboni mwa mama yako wanakuona atakayezaliwa ni mtu wa aina gani. Kama wapo watu ukishazaliwa wanawindana na wewe, wanataka kubadilisha matokeo ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kama wapo watu ukiwa kijana wanaendelea kuwindana na wewe ili kuharibu akili zako, ili kuharibu njia ambazo Mungu ameziweka ndani yako, ili kuharibu ile nyota ambayo iko ndani yako, ili kuififisha ile nyota ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Hatuwezi bila neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu wanahangaika na mioyo yetu. Wapo watu wanahangaika na future yetu. Sisi tunaishi leo, lakini wapo watu wanatuona in the future tutakuwa watu wa aina gani. Wamesha kuona utakuwa kijana wa aina gani, utakuwa baba wa aina gani, utaleta uzao wa aina gani hapa duniani. Ili kuyabadilisha yale matokeo, lazima wadili na wewe, lazima wadili na kizazi chako, lazima wadili na familia yako. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie tena. Mungu akawaambia mamajusi, msiende kwa Herode, ni mtu mbaya, anataka kumwangamiza mtoto. Msomaji, tusomee Mathayo sura ya 9:32. Mathayo 9:32. Karibu.
Mathayo 9:32
Karibu.
inasema hivi: Hata hao walipokuwa wakitoka,
Ndiyo. Hata hao walipokuwa wakitoka,
tazama, walimletea mtu bubu
tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo.
mwenye pepo.
Umesha?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Walimletea mtu bubu. Endelea kidogo, shuka chini.
33.
Ndiyo.
Na pepo walipotolewa,
Na pepo alipotolewa,
yule bubu alinena.
yule bubu alinena.
Makutano wakastaajabu wakasema,
Makutano wakastaajabu wakasema,
haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote.
haijaonekana hivi katika Israeli wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kanisa tumechoka. Wanasema hata walipomletea mtu bubu, lakini lile pepo lilipoombewa, yule bubu akaanza kuongea. Hayo ni maajabu ya watu wa dunia hii. Mtu anazaliwa, tunamuona ni bubu, haongei, lakini kuombewa mtu akaanza kuongea, lile pepo limetoka. Hizo ni nguvu za giza, hizo ni nguvu za kichawi. Kwa hiyo tunavyoishi, inabidi sana kuwa karibu ya Mungu, inabidi sana kumsogelea Mungu. Tunatakiwa sana sana kuto kujisahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto amezaliwa, amekuwa kijana, amekuwa mtu mzima, tunamjua ni bubu, lakini kuombewa tu, nguvu za Mungu zikamponya mtu na mtu akaanza kuongea. Kwa hiyo wapo watu unaweza ukafikiria kwamba labda ndivyo walivyo, kumbe kuna mkono wa giza ambao upo kwa Ajili ya kubadilisha matokeo fulani. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie tena. Naomba msomaji tusomee kitabu cha Matendo sura ya 8 5 hadi 9. Matendo ya Mitume
Sura ya 8.
8:5 hadi 9.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo sura ya 8 mstari wa 5 hadi 9.
Karibu.
Nasema hivi: Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria,
Ndiyo. Filipo akatelemka akaingia mji wa Samaria,
akawahubiri Kristo.
akawahubiri watu wa Samaria Kristo.
Na makutano kwa nia moja walisikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo.
Na makutano wakasikiliza kwa nia moja yale maneno yaliyokuwa yakisemwa na Filipo.
Waliposikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya.
Walisikiliza na wakaziona ishara alizokuwa akizifanya.
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi
Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi
waliopagawa nao,
waliopagawa nao pepo,
wakalia kwa sauti kuu,
wakalia kwa sauti kuu,
na watu wengi walipooza na viwete wakaponywa.
na watu wengi waliopooza wengi wakaponywa.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
Ikawa furaha kubwa katika mji ule.
9. Na mtu mmoja jina lake Simoni,
Na mtu mmoja jina lake anaitwa Simoni,
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule,
akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria,
akiwashangaza watu wa taifa la Samaria.
akasema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Akasema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna nguvu ambazo zilikutana siku hiyo. Filipo anaenda kuwahubiri watu wa Samaria, lakini kuna watu wakubwa kwenye mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo nguvu mbili zikawa zimekutana, lakini pamoja na kwamba mkono wa giza ulikuwepo, pamoja na kwamba wachawi walikuwepo, lakini nguvu ya Mungu ilionekana, watu wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wamepooza wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vema sana kuwa pamoja na Mungu, ni vema sana kumwomba Mungu wakati wote, ili yale matendo maovu ambayo yamepangwa kwa ajili yako, ile future yako ambayo waliiona ukiwa mdogo, yale matokeo ambayo Mungu ameyapanga kwa ajili yako yaweze kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni vema tukawa pamoja na Mungu wakati wote, kumwomba Mungu. Msomaji, tuangalie kitabu cha Efeso 6:11 hadi 12. Ni vema tukawa pamoja na Mungu, kumlilia Mungu wakati wote. Waefeso 6:11 hadi 12.
Waefeso 6:11
11 hadi 12.
11 hadi 12 nasema hivi: Vaeni silaha zote za Mungu
Ndiyo. Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipiga hila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
12. Kwa maana kushindana kwetu
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu ya nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme na mamlaka,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 6:11 hadi 12 wanatuambia kwamba kwa maana kupigana kwetu sio kwa juu ya damu au juu ya nguvu zetu Au juu sisi tuna nguvu sana, sio hivyo. Kushindana kwetu ni kuwa pamoja na Mungu. Kushindana kwetu ni kumwomba Mungu wakati wote, maana lazima wapo watu ambao wanawindana na roho zetu, maana lazima wapo watu wabaya, lakini hatuwezi haya yote kuyafikia kama hatuko pamoja na Mungu. Hatuwezi kuishinda hii vita kama hatuko pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana, mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu ya kipaji cha kuota. Namshukuru Mungu sana kwa sababu kama Mungu asingekuwa ananionyesha leo hii, sijui matokeo yangekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Pia namshukuru Mungu sana kuanza kumtumikia nikiwa mdogo. Nashukuru sana, kila kitu kina maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tulianza kuimba kwenye kwaya ya msingi, tukaenda kwenye kwaya ya wakubwa, nikaenda kuimba kwenye grupu Haleluya. Basi nashukuru Mungu sana kwa vipindi vyote alivyonipitisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vema sana kumjua Mungu, ni vema sana kumsogelea Mungu, ni vema sana kumwomba Mungu wakati wote, kwa maana lazima watatokea watu wabaya kwa ajili ya maisha yetu. Ni vema sana vijana tukaelewa kwamba yes, kuna mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya kama vijana, lakini nafasi ya Mungu isikose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikumbwe sana na raha ya dunia, tusione dunia ni tamu sana. Wapo wengi waliokuwa kama sisi, wengine wametuzidi, lakini hawapo. Wengine inaweza kuwa ni recklessness. Bwana Yesu asifiwe. Wengine inaweza kuwa tu ni ajali, lakini ni vema sana ukiwa na nguvu mtumikie Mungu. Ukiwa na nguvu jisogeze kwa Mungu. Ukiwa na nguvu jua kwamba yote yes ni mazuri, lakini wakati wa Mungu usikose. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tunaelekea mwisho wetu. Ni heri, ni vema tukajua kwamba yes, tunaishi, kuna mengi tunatakiwa kuyafanya, lakini tujue Mungu. Tukisogelea Mungu tutaweza mambo mengi. Tutawashinda watu kama Herode, tutawashinda wachawi, tutawashinda watu wenye hila na maisha yetu, tutawashinda watu ambao wanatuchekelea tukiwa nao, lakini tukishatoka tunakuwa maadui wao. Tutawashinda wao wote tukiwa pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vema sana kujiombea wakati wote. Ni vema sana kuwa pamoja na Mungu wakati wote, ili kuweza kushinda hila za watu wabaya. Basi tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe umependa neno hili tuweze kulishare siku ya leo. Umeona ni vema tuweze kukumbushana siku ya leo. Hii dunia ina mambo mengi sana ambayo hatuyaoni kwa macho yetu. Hii dunia ina maagenti wabaya wa shetani ambao hatuwezi sisi kwa nguvu zetu, kwa damu zetu, kwa mikono yetu, kwa miguu yetu, hatuwezi kupambana na watu wabaya. Lakini Mungu unatupitisha, unatuponya, unategua mitego ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu. Mitego mingine tunaivuka, na wale waliotega mitego wanajiuliza, huyu ameponaje? Tunapitia mambo mengi ambayo hatuyaoni kwenye ulimwengu wa kiroho. Maadui ni wengi.
Wengi sana. Hakuna watu wanaopenda sisi kufaulu. Wapo watu wakiwaona watoto wa wenzao wanafaulu, wanasoma, wanapata kazi, wanaishi vizuri wakiwa na furaha, watu wengine wanateseka mioyo, watu wengine wanahangaika, hawataki kuona hali za aina hiyo. Na kwenda kuwaweka vijana mikononi mwako, na kwenda kuliweka kanisa hili mikononi mwako. Baba Mungu, endelea kuonekana kwenye maisha yetu, endelea kuwa pamoja na sisi, endelea kuangaza zile nyota zetu ambazo ulitupatia kwa ajili ya maisha yetu, zile nyota zetu ambazo watu wa dunia hii wanatafuta kuzififisha, wanataka kuziiba. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, rudisha hizo nyota Mungu kwa kila kijana, kwa kila baba, kwa kila mama, kwa kila mtoto, ili kwamba yale makusudi yako yaweze kuonekana kwenye maisha yetu. Najua sisi hatuna nguvu ya kupambana na ulimwengu huu, bali ni wewe ambaye una uwezo, wewe ambaye unaona yale ambayo yako kwenye siri ambayo hatuwezi sisi kuyaona. Na labda ungetupatia macho ya kuyaona, tungekuwa na hofu kubwa, tungekuwa tunajificha, tungekuwa tunakimbia kimbia. Basi Mungu nakuomba mchana wa leo uweze kuwa pamoja nasi. Kaa kwenye maisha ya kila kijana, kaa kwenye maisha ya watu wako. Yale makusudi, yale malengo ambayo vijana wanayo mioyoni mwao, ambayo kila mara wakijaribu kutaka kuyafanya, lakini inatokea hali ambayo hawaielewi, yale malengo yanapotea. Na kuomba Mtakatifu, kaa pamoja na vijana, kaa pamoja na familia zetu, ili kwamba tuweze kuwashinda na tushinde mamlaka za dunia hii, tuwashinde wachawi na shetani. Baba Mungu, najua utakwenda kutusikiliza mchana wa leo na tutakwenda kuona nguvu zako, na Roho wako Mtakatifu atakwenda kukaa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Amen.